Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Na Jumapili moja nilishawahi kusema hapa ya kwamba katika mkono wake wa kulia kuna juzu 30. Subhanallah, hizi juzu 30 Allah ameziweka katika kiganja chake cha mkono. Nashangaa sana kwa wale ambao tunamchukulia poa poa Dr. Sheikh Sharif Firdaus. Wakati mwingine tunakutana naye njiani, wakati mwingine anakuja hapa dua zinafanyika, lakini walau hata kumuomba shike kichwa chako wewe unashindwa kumwambia. Lau kama ungejua siri ambayo iko katika mkono wake, basi kila mmoja hapa angetamani kushikwa kichwa chake na kuombewa dua na Sheikh Sharif Firdaus. Hebu tazama hili tasbihi ambayo kama nilopewa. Amenipa hili tasbihi, wallahi wa billah. Nimelivaa shingoni na hisi kama kichwa kinataka kukatika kutokana na mazito yaliyokuwepo katika hii tasbihi. Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Mimi nikimuuliza kuna nini humu aniambii, kwa sababu hiyo ni siri baina yake na la ilaha. Sasa nawashangaa wale ambao wanaoshindwa kuitumia fursa ya kumuomba Dr. Sheikh Sharif awashike vichwa vyao kwa ajili ya kuombea dua. Wallahi wa billah, hakuna hata siku moja ambayo mimi nayo hapa pasina kumwambia Dr. Sheikh Sharif Firdaus ashike kichwa changu. Wallahi wa billah. Wakati mwingine nikija hapa sijui nizungumze nini. Sheikh Mkumba ni shahidi juu ya hili, Sheikh Omar ni shahidi juu ya hili. Huwa namuomba shekhe kwanza shika kichwa changu niombee dua. Wakati mwingine nikija hapa wala sijui niongee kitu gani. Sina ilmu ya aina yote, sina ujuzi wa aina yote. Naambia shekhe shika kwanza kichwa changu ili walau nikija pale nipate morali ya kuzungumza. Sema la ilaha illallah. Sasa wewe biashara zako haziendi vizuri, wewe ndoa yako haiendi vizuri, unakuja hapa unamtazama shekhe unacheka cheka, unashindwa kumwambia shekhe walau Allah.
Inshallah.
Naomba tuchukue Fathul Jasad zisizopungua takriban 3, lakini pia mafuta yako chukua matatu, chukua mawili, kwa kuwa leo tunaenda kuyafanya mambo makubwa. Dr. Sheikh Sharif Firdaus kuna adhkari amenipa. Hiyo adhkari leo nataka niitumie kwa ajili yenu. Sema inshallah.
Inshallah.
Najua ukijipendekeza pendekeza kwa shekhe, shekhe anakuonea onea huruma. Miongoni katika baadhi ya vitu anakupa. Sasa leo kuna adhkari amenipa, nataka niilete kwenu, na hiyo adhkari tutakapoifanya basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja mwenye mazito yake Allah ataenda kumuondoshea. Sema inshallah.
Inshallah.
Haya, wale vijana wa Fathul Jasad, naomba tuchukue Fathul Jasad, tuingie ndani, kila mmoja hakikisha anapata Fathul Jasad zisizopungua 3, kizidi 10, kizidi 5 ni wewe, kwa sababu kuna jambo maalum ambalo tunaenda kulifanya hapa kwa idhini ya la ilaha illa Allah. Tuna mambo makubwa tunataka tuingie katika dua inshallah. Sheikh Yunus, naomba tunyoshe mikono, tunyoshe mikono ili tuweze kuongeza hizo Fathul Jasad. Kuna mambo makubwa tunaenda kuifanya. Naomba unyoshe mkono wako, kijana huyu anapita. Fathul Jasad ya kwanza tutaitumia na yote tutaimaliza kwa nia maalum, kwa dua maalum, na hiyo Fathul Jasad ya pili kadhalika tuna jambo maalum tutalifanya, na hiyo ya tatu jitahidi, haupotezi wewe. Yuko mwanamama amekuja leo anatoa 100,000 kwa Fathul Jasad moja, wewe unashindwa shilingi 1000 tu. Subhanallah. Sheikh Mkumba amezungumza mengi sana hapa, lakini leo kuna mambo makubwa yanaenda kufanyika. Yaani leo kuna jambo maalumu, na ndio maana nasisitiza hakikisha unapata Fathul Jasad 3. Lengo tunataka tukaseme na Mwenyezi Mungu, Allah atuonesha kwamba sisi tunaenda kufanikiwa katika maisha yetu. Naomba tufanye haraka haraka inshallah. Chukua mafuta, chukua Fathul Jasad. Tufanye haraka haraka, tunataka tuingie katika dua. Na wale waliokuwa nyuma kule inshallah, nyosha mkono wako Fathul Jasad hiyo, ili mradi iende kutumika katika matumizi stahiki ambayo tunaenda kuyafanya siku ya leo. Leo kuna mambo makubwa, kuna kiza Sharifu amekiona kimetawala katika maeneo haya. Hicho kiza iko wallahi wa billah, yeyote ambaye hataweza kusalimika na hii dua ambayo tunaenda kuifanya siku ya leo, hicho kiza kitaenda kumvaa. Kwa hiyo nusra itapatikana baada ya kulia na Mwenyezi Mungu, lakini na hizo Fathul Jasad zikamate 3 katika mkono wako. Hicho kiza iko na ufia kisije kikakufunika, matokeo yake wewe ukapoteza bahati katika maisha yako. Kuna watu hapa wamepoteza bahati katika maisha yao, wakiachika hawaolewi tena, wakishazaa mtoto mmoja au wawili ndio hawazai tena. Na kuna watu hapa wana bahati mbaya, hawapendi hao, hawapendi mpaka kiama kinasimama. Subhanallah, tunataka twende tukatakatishe, tunataka twende tukasafishe yale mauchafu yote yaliyokuwa ndani ya mwili wako na nje ya mwili wako kwa baraka ya dua, lakini pia na Fathul Jasad. Fathul Jasad moja haitoshi, na ndio maana tunasisitiza hapa, hakikisha unazipata 3 ama 5, tunaenda kulifanya jambo kubwa kwa ajili ya Allah. Naomba nyosha mkono wako inshallah. Leo bajeti zako leo inabidi uzikwamishe kwamishe. Tunajua hicho kiasi kilichobaki unataka kwenda kununua dagaa, wakati mwingine labda nyama, lakini hakikisha unapata Fathul Jasad 3, ili mradi twende tukafanye makubwa kwa ajili ya Allah. Wallahi billah, mama zangu, hii sio sehemu ya mchezo mchezo, hii sio sehemu ya kuchezea, hii ni sehemu ahamu na ni muhimu sana kwa ajili ya maisha yako. Yaani wewe ukiingia humu ndani unapata nusra.
Kubwa. Subhanallah, kuna watu wengine wanasubiriwa na majini wao wako nje hapo. Kuna wengine wanasubiriwa na wachawi wao huko njiani, lakini kwa jambo tunaloenda kulifanya siku ya leo, tunaenda kulifanya jambo kubwa. Subhanallah, kila mmoja ataenda kushuhudia makubwa katika nyumba yake. Sema inshallah. Sema tena inshallah.
Allah.
Kuna watu leo watatumia Fathul Jasad, wataanza kuwashwa katika miili yao. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Sasa utajiuliza huo mwasho wa nini? Unatokana na nini? Huo ni upupu wa kichawi ambao umepigwa katika mwili wako, na ndio maana tunasema hakikisha unapata fathu zaidi ya moja. Kuna wengine watahitaji ndoo nzima ya fathu waweze kuoga hapa. Subhanallah, tusije tukatoa siri zingine ambazo hazistahili kutolewa. Hakikisha unapata Fathul Jasad tatu, chukua tano, ili mradi twende tukalifanye jambo kwa ajili ya Allah. Inshallah. Shekhe mwingine naomba tuje huku. Naomba tuje huku. Tufanye haraka haraka. Leo kuna mambo makubwa na mashallah, leo tuna ugeni kutoka Vianzi, leo tuna ugeni kutoka Kimara, leo tuna ugeni kutoka maeneo ya Mwenge kule, tuna ugeni kutoka Bunju, tuna ugeni kutoka Bagamoyo. Subhanallah, kuna kingunge mmoja wa Bagamoyo, kuna mzee mmoja mchawi sana Bagamoyo kule, amesaliti amri mbele ya Sheikh Sharif Firdaus. Subhanallah, na hivi tunavyozungumza yuko njiani anakuja katika maeneo ya dua haya. Huyu ni mchawi aliyekubuu, lakini amesaliti amri. Subhanallah, kwa uchawi aliokuwa nao haukuweza kufua dafu kwa karama za Dr. Sheikh Sharif Firdaus. Naomba tufanye haraka haraka, tufanye haraka haraka, tufanye haraka haraka inshallah. Sheikh, naomba tuje mbele huko. Sheikh Yunus, kuna watu mbele huko hawajapata. Kuna watu mbele hawajapata. Tufanye haraka haraka. Tufanye haraka haraka inshallah. Chukua tatu, chukua tano, chukua 10 ukiweza. Tunaenda kuyafanya makubwa. Kuna wengine tutawaambia waoge hapa hapa, kwa sababu Dr. Sheikh Sharif Firdaus kuna watu wamewaona wana matatizo makubwa. Wengine wanastahiki waoge hapa hapa hiyo Fathul Jasad. Baada ya dua kuna watu watakoga hapa hapa. Inawezekana unaweza ukawa ni wewe. Hakikisha unachukua nyingi hiyo Fathul Jasad. Leo ni siku ya kipekee kabisa, sio siku ya kawaida leo. Leo sio siku ya mchezo mchezo, ni siku ngumu, siku nzito. Tunaenda kuyafanya mambo makubwa. Hakikisha unapata Fathul Jasad zaidi ya moja. Kamata tano, kamata tatu katika mkono wako. Sheikh Yunus, ufanye haraka haraka. Nataka tuingie katika dua. Inshallah. Naomba kila mmoja akamate fathu yake. Kamata Fathul Jasad yako. Hakikisha unapata Fathul Jasad 5, umekosa 3, tunaenda kuzitumia hapa hapa. Tunaenda kuyafanya makubwa kwa idhini ya Allah. Sharifu ameniagiza jambo kwenu na naenda kulifanya jambo hili. Subhanallah. Leo tunaenda kuwashuhudia funza leo wakiwa wanatoka. Yule mwanamama alitoa mapande ya damu. Kuna watu wamefungwa kizazi hapa. Kuna watu wana chango baya hapa. Subhanallah. Wakifika katika zile tarehe hawaoni chochote na matumbo yanawauma. Huo ni mtihani uliokuwa mkubwa kabisa. Katika ardhi ya Vianzi kule kuna mwanamama amejifungua kuku kifaranga baada ya kufanyiwa dua hapa. Hatuyasemi haya kwa sababu tunahofia wakati mwingine tutawatisha, lakini huo ndio uhalisia wa mambo. Tufanye haraka haraka inshallah. Fathul Jasad hiyo. Fundi unaitwa fundi mitambo, lete Fathul Jasad 5 7. Tufanye haraka haraka. Leo tunaenda kuyafanya makubwa leo. Inshallah. Naomba kila mmoja akamate Fathul Jasad. Kamata Fathul Jasad yako, tufanye haraka haraka. Naomba kamata Fathul Jasad. Inshallah tusikilizane. Kamata Fathul Jasad. Ishike Fathul Jasad yako. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Allahumma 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 ya ghaniyu ya hamidu ya mubdi'u ya mu'idu ya fa'ala lima yuridu aghnina bihalalika
Allahumma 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 ya ghaniyu ya ghaniyu ya mubdi'u ya mu'idu ya fa'ala lima yuridu aghnina bihalalika an haramika wa bita'atika an mansiyatika wa bifadlika amman siwaka Ya arhamar rahimin.
an haramika wa bita'atika an mansiyatika wa bifadlika amman siwaka ya arhamar rahimin. Allahumma anta ilahu man fi samai wa ilahu man fil ardi la ilaha fihima ghayruka Ghairuka.
Allahumma anta ilahu man fi samai wa ilahu man fil ardi la ilaha fihima Khairuka. Ghairuka.
Allahumma.
Allahumma.
Anta aljabbaru.
Anta aljabbaru.
Man fi samai.
Man fi samai.
Wa jabbaru.
Wa jabbaru.
Man fi al-ardi.
Man fil ardi.
La jabbaru.
La jabbaru.
Fihima.
Fihima.
Ghairuka.
Ghairuka.
Allahumma.
Allahumma.
Qudratuka.
Qudratuka.
Fil ardi.
Fil ardi.
Ka qudratuka.
Wa qudratuka.
Fi samai.
Fi samai.
Wa sultanuka.
Wa sultanuka.
Fil ardi.
Fil ardi.
Ka sultanika.
Ka sultanika.
Fi samai.
Fi samai.
As'aluka.
As'aluka.
Bi asma'ika al-karim.
Bi asma'ika al-karim.
Wa wajhika.
Wajhika.
Al-munira.
Al-munira.
Wa mukallika.
Wa muqallika.
Al-qadim.
Al-qadim.
Innaka.
Innaka.
Ala kulli shay'in qadir.
Ala kulli shay'in qadir.
Ee Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa siri ya maneno haya, maneno ambayo ni mazito, maneno ambayo ni magumu, yanaenda kuondosha kila aina ya uzito wa vifungo katika miili yetu, katika maisha yetu.
kwa siri ya maneno haya, maneno ambayo ni mazito, maneno ambayo ni magumu, yanaenda kuondosha kila aina ya uzito wa vifungo katika miili yetu, katika maisha yetu, Ee Mwenyezi Mungu, kiondoshe kiza, kinachotawala juu yangu, kiondoshe kiza kinachotawala chini yangu, kiondoshe kiza kinachotawala kulia kwangu, kiondoshe kiza kinachotawala kushoto kwangu, Ya Allah, saa hii naenda kuteketeza kila aina ya vifungo vya shari, vya hasadi, vya kijini, vya kichawi, Ya Allah, ya Allah, a'udhu bika min sharri ma qadaita min sharri hasidin idha hasada makirin idha makara nadhirin idha nadhara sahirin idha sahara aqidin idha aqada.
Ee Mwenyezi Mungu, kiondoshe kiza kinachotawala juu yangu, kiondoshe kiza kinachotawala chini yangu, kiondoshe kiza kinachotawala kulia kwangu, kiondoshe kiza kinachotawala kushoto kwangu. Ya Allah, saa hii naenda kuteketeza kila aina ya vifungo ya shari, ya hasadi, ya kijini, ya kichawi. Ya Allah, ya Allah, a'udhu bika min sharri ma qadaita min sharri hasidin idha hasada makirin idha makara nadhirin idha nadhara sahirin idha sahara aqidin Idha aqada.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, bi'izzatika wa jalalika wa karamatika ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, bi'izzatika wa jalalika wa karamatika ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, Ya rabbal alamin.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuponye, kwa baraka ya dua hii, na fathul jasadi, ambayo ndani yake imebeba vitu vitakavyowezesha kuondosha uzito wa mwili wangu, kuondosha uzito wa maradhi yangu, kuondosha uzito wa shughuli zangu, kuondosha uzito wa ndoa yangu, Ya Allah, nakuomba unipe matokeo siku ya leo, kabla jua halijazama, Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa ufalme wako na utukufu wako, siku ya leo, nahitaji mabadiliko, mabadiliko ya maisha yangu, mabadiliko ya afya yangu, mabadiliko ya kazi zangu, mabadiliko ya shughuli zangu, Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unijalie utofauti
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuponye kwa baraka ya dua hii na fathul jasadi ambayo ndani yake imebeba vitu vitakavyowezesha kuondosha uzito wa mwili wangu, kuondosha uzito wa maradhi yangu, kuondosha uzito wa shughuli zangu, kuondosha uzito wa ndoa yangu. Ya Allah, nakuomba unipe matokeo siku ya leo, kabla ya jua halijazama. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa ufalme wako na utukufu wako, siku ya leo, nahitaji mabadiliko, mabadiliko ya maisha yangu, mabadiliko ya afya yangu, mabadiliko ya kazi zangu, mabadiliko ya shughuli zangu. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unijalie utofauti wa maisha niliyoishi kipindi cha nyuma na kipindi cha sasa.
wa maisha niliyoishi kipindi cha nyuma na kipindi cha sasa, Ya Allah, Fathul jasadi ya leo, nataka uende kanionyeshe, maajabu makubwa yaliyomo ndani yake, kwa uwezo wako na utukufu wako, Ee Mwenyezi Mungu, shuhudilia maneno yangu haya, haya yatamka, hakuna ambaye aliyeniwezesha kutamka maneno haya isipokuwa wewe, kupitia maneno haya ambayo nayoyasema, kila baya liondoshe katika mwili wangu, Ya Allah, nijalie nuru, nijalie baraka katika mwili wangu, Nasafisha, nasafisha mwili wangu siku ya leo, naondosha mabalaa, naondosha nuksi, naondosha mikosi, naondosha mitihani kwa baraka ya dua.
Ya Allah, Fathul jasadi ya leo, nataka uende kanionyeshe maajabu makubwa yaliyomo ndani yake, kwa uwezo wako na utukufu wako. Ee Mwenyezi Mungu, shuhudilia maneno yangu haya na yatamka, hakuna ambaye aliyeniwezesha kutamka maneno haya isipokuwa wewe, kupitia maneno haya ambayo nayasema, kila baya liondoshe katika mwili wangu. Ya Allah, nijalie nuru, nijalie baraka katika mwili wangu. Nasafisha, nasafisha mwili wangu siku ya leo, naondosha mabalaa, naondosha nuksi, naondosha mikosi, naondosha mitihani Kwa baraka ya dua na Fathul Jasadi.
na Fathul Jasadi Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie, Amin, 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 Inshallah, naomba kila mmoja anywe Fathul Jasadi nusu chupa.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Amin, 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 amin.
Hakikisha unakunywa nusu chupa, usije ukaniambia shekhe sijakunywa chai. Hakikisha unakunywa nusu chupa ili twende tukapambane sasa na vita, tukapambane na mazonge, tukapambane na mitihani ya aina mbalimbali. Leo ni siku ya pekee, leo ni siku ambayo usifananishe na siku zingine. Tunaenda kulifanya jambo kubwa, jambo zito. Fathul Jasadi ndani yake kuna mambo makubwa. Dr. Sheikh Sharif Firdaus ameyafanya kwa siku ya leo na tunaenda kuyafanya makubwa kwa idhini ya Allah inshallah. Naomba kunywa Fathul Jasad. Kunywa Fathul Jasad. Wewe ambaye una fathu moja hiyo, subhanallah, sijui itakuwaje leo, wala haitotosha hiyo. Naomba kunywa nusu chupa hiyo, tufanye haraka haraka, nusu chupa. Kuna watu wanashindwa kunywa kwa sababu wana vitu katika matumbo yao. Hakikisha unakunywa nusu chupa hiyo Fathul Jasad kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Mengi tunaenda kuyashuhudia, mengi tunaenda kuyaona, mengi tutaenda kuyaona kwa macho yetu. Subhanallah, kama hujaona kwa macho ya kawaida, Allah atakuonesha kwa macho ya kiroho. Fanya haraka haraka tunywe inshallah Fathul Jasad. Nusu kunywa, nusu bakisha, tunaenda kulia na Allah. Hakikisha unapata Fathul Jasadi zaidi ya moja. Tufanye haraka haraka. Tunaposema unywe nusu, kunywa nusu, usije ukabahatisha. Dua zetu zina miko maalum, ukikosea tu basi usije ukasema shekhe sijafanikiwa, kumbe mwenyewe umeharibu mambo. Hakikisha unakunywa nusu
Yunusi, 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 tunakuomba huko watu wanataka Yunusi, watu wanataka maji hapa kati. Yunusi, popote ulipo waletee maji watu hapa kati.
inshallah. Baada ya kumaliza funga. Haya, funga Fathul Jasad yako. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بنية القبول وتمام كل سؤول بسر الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل
أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد حاسد إذا حسد.
ومن شر الله أكبر.
لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الرحيم. قل أعوذ
الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
الله أكبر.
لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
ولم نشرح لك صدرك
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
ذكرك الله أكبر. لا
إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
أستغفر الله
أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله.
لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام إليك يرجع السلام يا ربنا من سلام ربنا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعل سريرة خيرا من علانية واجعل علانية صالحة. يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك، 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 ثبت قلوبنا على دينك. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. تخبرني أبا بما قالوا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. تبي أقام القوم فقدر على لا إله
Saa hii najitakasa kwako, na kwamba usafishe mwili wangu, mwili ambao umeharibiwa na uchawi, mwili ambao umeharibiwa na majini, mwili ambao umeharibiwa na hasadi, mwili ambao umeharibiwa na matego.
najitakasa kwako, na kuomba usafishe mwili wangu, mwili ambao umeharibiwa na uchawi, mwili ambao umeharibiwa na majini, mwili ambao umeharibiwa na hasadi, mwili ambao umeharibiwa na matego, Ya Allah, nakuita Mola wangu, bibarakati ismullahi al-a'zam, bibarakati ismullahi al-a'zam, ya Wadud, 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 ya Allah, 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 anta al-jabbar, anta al-jabbar, tajabarta fil jabari, wal jabari, fil jabari, jabaruta jabbar, ya Allah, anta al-qahhar, faqaharta bil qahri wal qahri qahrika ya qahhar.
Ya Allah, nakuita Mola wangu, bibarakati ismullahi al-a'zam, bibarakati ismullahi al-a'zam, ya Wadud, ya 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 Allah, anta al-jabbar, anta al-jabbar, tajabarta fil jabari, fil jabari, jabaruta jabbar, ya Allah, anta al-qahhar, bil qahri wal qahri qahrika Ya qahhar.
Ya Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa baraka, Fathul Jasad, kila maradhi yanayonitesa katika mwili wangu, kila maradhi yanayofunga mwili wangu, leo ndio yawe mwisho kwa uwezo wako Allah.
Ewe Mwenyezi Mungu, Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa baraka ya Fathul Jasad, kila maradhi yanayonitesa katika mwili wangu, kila maradhi yanayofunga mwili wangu, leo ndio mwisho Kwa uwezo wako Allah.
Hakuna mwenye kuifanya kazi hiyo isipokuwa wewe.
Hakuna mwenye kufanya kazi hiyo isipokuwa wewe.
Wewe Mola wangu, Mola wangu wa haki, Mola wangu wa haki, nakuita, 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 nakuita katika shida zangu, nakuita katika matatizo yangu, nakuita katika changamoto zangu, nakuita katika dhiki zangu, nakuita katika mabalaa yangu.
Wewe Mola wangu, Mola wangu wa haki, Mola wangu wa haki, nakuita, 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 nakuita katika shida zangu, nakuita katika matatizo yangu, nakuita katika changamoto zangu, nakuita katika dhiki zangu, nakuita katika balaa yangu.
Ya Allah, ya Allah, baraka ya Fathul Jasad.
Ya Allah, ya Allah, Baraka ya Fathul Jasad.
Leo naenda kusafisha mwili leo naenda kuutakasa mwili wangu.
Leo naenda kusafisha mwili Leo naenda kutakasa Ee Mwenyezi Mungu, Nateseka mimi.
Ee Mwenyezi Mungu, nateseka mimi. Ee Mwenyezi Mungu, nahangaika mimi.
Ee Mwenyezi Mungu, Nahangaika.
Ee Mwenyezi Mungu, nimedhurika mimi.
Ee Mwenyezi Mungu,
Ee Mwenyezi Mungu, hasadi zinanitesa, vifungo vinanitesa.
Ee Mwenyezi Mungu, Hasadi zinanitesa, Vifungo vinanitesa.
Ya Allah, sina pa kusema isipokuwa kwako, sina napotegemea isipokuwa kwako.
Ya Allah, sina pa kusema isipokuwa kwako, sina pa kutegemea isipokuwa kwako.
Ya Allah, sina uwezo mimi wa kupambana na walimwengu.
Ya Allah, sina uwezo mimi wa kupambana na walimwengu.
Ee Mwenyezi Mungu, walimwengu ni wabaya sana.
Ee Mwenyezi Mungu, walimwengu ni wabaya sana.
Ee Mwenyezi Mungu, majini ni wabaya sana.
Ee Mwenyezi Mungu, majini ni wabaya sana.
Ee Mwenyezi Mungu, uchawi ni mbaya sana, ndio ulioniathiri mimi, ndio ulionifanya kufunga maisha yangu, ndio ulionifanya kufunga riziki zangu.
Ee Mwenyezi Mungu, uchawi ni mbaya sana, ndio ulioathiri mimi, ndio ulionifanya kufunga maisha yangu, ndio ulionifanya kufunga riziki zangu.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa huruma yako ya Allah, nitoe katika mateso haya, nitoe katika adhabu hii, nitoe katika vifungo hivi.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa huruma yako ya Rabbi, nitoe katika mateso haya, nitoe katika adhabu hii, nitoe katika vifungo hivi.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, minna ibaduka wakilna fi babika ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin.
Minna ibaduka wakilna fi babika ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin.
Naomba paka hiyo Fathul Jasad, paka hiyo Fathul Jasad, usiangalie kulia wala usiangalie kushoto. Maneno tuliyosema haya, maneno tuliyotamka haya ni maneno mazito. Paka fathu hiyo nusu yote iliyobaki, na kisha badala ya hapo ishike chupa yako inue juu, ili tuweze kusema maneno, ili twende tukaagane na shida na matatizo tuliyokuwa nayo. Ndio maana nikasema hiyo Fathul Jasad moja haitoshi, hakikisha unamaliza nusu iliyobaki, alafu inua chupa yako juu, ili tuseme na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwambie Mwenyezi Mungu maneno mazito. Hakikisha unajimwagia hiyo Fathul Jasad. La takhafu wala tahzan, wala usihuzunike na wala usio na hofu katika mwili wako.
Ya Allah, ya Allah,
Mwenyezi Mungu anaenda kukufanyia jambo kubwa siku ya leo.
ya Allah,
Umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika kwa muda mrefu, leo Mwenyezi Mungu anaenda kukufanyia miujiza katika mwili wako.
ya Allah,
Naomba tufanye haraka haraka. Yule ambaye alikuwa na fathu moja anaing'ang'ania hiyo, subhanallah, wallahi billah, tunapaswa tujiandae.
ya Allah,
Dua hizi sio za mchezo mchezo.
ya Allah,
Ushatupa pesa nyingi sana wewe kwa ajili ya kutafuta shifaa, leo unaenda kuponywa kwa hiyo 1000 yako ambayo uliochangia katika Fathul Jasad. Wallahi billah, Sheikh Sharifu wapende vipi?
ya Allah,
Hakikisha una chupa zako tatu, tunaenda kulifanya jambo kubwa. Hiyo ndo kafara hiyo, na ndo tumeanza hivyo, mwisho wake si ujue na ujua Sheikh Sharifu Firdaus. Naomba tufanye haraka haraka inshallah.
ya Allah,
Hiyo fathu, hiyo nusu iliyobaki unapaka na kisha inua chupa yako juu. Nataka tuyaseme maneno, alafu kisha badala ya hapo tunaenda kulifanya balaa kubwa kabisa siku ya leo.
ya Allah.
Fanya haraka haraka inshallah. Fanya haraka haraka inshallah.
Ufanye haraka haraka. Unapofungua vifungo unatakiwa unafanya haraka haraka, usije ukawaiwa. Unaweza ukapandisha jini hapo, hiyo chupa yenyewe ukaitupa, hakuna kilichofanyika. Ndio maana tunataka ufanye majambo haraka haraka, ufunge funge kila kitu kilichofunga kifungue. Sasa mtu nusu bado mpaka sasa hivi ameng'ang'ania.
Ya Allah.
Subhanallah.
Ya Allah.
Wallahi hizi dua zina kafara zake, na miongoni katika kafara ni hiyo. Jimwagie tu hiyo Fathul Jasad, unaogopa nini? Allah, tazama vifungo vinaondoka.
Ya Allah.
Ndio maana nikasema fanya haraka haraka, huyo jini wako asije akakudhuru, huyo asije akakupa tabu. Subhanallah, fanya haraka haraka, fanya haraka haraka, huyo jini asije akakuzuia, huyo atakupa tabu huyo.
Ya Allah.
Fanya haraka haraka, alafu inua chupa yako juu, alafu inua chupa yako juu. Subhanallah, wala ilaha illa Allah. Bado hatujamaliza, ndo kwanza tunaanza.
Ya Allah.
Bado hatujamaliza, bado hatujamaliza.
Ya Allah, ya Allah.
Na leo hatuiti mzungu hapa, bado hatujamaliza na mzungu haitwi hapa.
Ya Allah.
Tufanye haraka haraka.
Ya Allah.
Inua chupa yako juu, inua chupa yako juu,
Ya Allah.
inua chupa yako juu. Ukiwa sitaki kuona chupa inafuatwa, nataka kuona chupa iko empty ambayo tayari umeshaitumia. Leo tunaenda kuwafanya makubwa. Kuna chini mmoja ananizuia hapa nisiinuke, na wewe unainuka. Subhanallah. Sheikh hata kuinuka anashindwa.
Ya Allah.
Sheikh mkubwa hata kuinuka anashindwa. Kuna jini ananizuia hapa, lakini kwa uwezo wa Allah nitainuka.
Ya
Naomba kila mmoja ainue chupa yake juu. Wale walioko nyuma kule, inua chupa yako juu. Nataka nione chupa zote juu, chupa ambayo tayari umeshaitumia, inua juu chupa yako hiyo. Tunataka tuseme na Allah. Hapa katikati bado sijaona, sijaelewa hapa. Katikati hapa sijaelewa, chupa sizioni. Subhanallah. Inua chupa yako juu. Inua chupa yako juu. Inua chupa yako juu. Hiyo ambayo tayari umeshaitumia, inua juu.
Ya Allah.
Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sema ya Allah.
Ya Allah.
Sema tena ya Allah.
Ya Allah.
Sema ya salam.
Ya salam.
Sallimna min al-maradi.
Salimna min al-maradi.
Sallimna min al-jinni.
Salimna min al-jinni.
Sallimna min al-sihri.
Salimna min al-sihri.
Sallimna min al-asari.
Salimna min al-hasadi.
Sallimna min al-asari.
Salimna min al-hasadi.
Sallimna min al-sijni.
Salimna min al-sihri.
Sallimna min al-aini.
Salimna min al-aini.
Sallimna ala kulli bala'i.
Salimna ala kulli bala'i.
Sallimna ala kulli bala'i.
Salimna ala kulli bala'i.
Sallimna ala kulli jinni.
Salimna ala kulli jinni.
Sallimna ala kulli sihr.
Salimna ala kulli sihri.
Sallimna ala kulli ashiq.
Salimna ala kulli ashiq.
Sallimna ala kulli murdami.
Salimna ala kulli mu'min.
Sallimna ala kulli umm subyan.
Salimna ala kulli mu'min.
Sallimna ala kulli bakata.
Salimna ala kulli makata.
Sallimna ala kulli jinni wa kimila.
Salimna ala kulli jinni wa Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, usiwape nafasi majini, usiwape nafasi majini.
Usiwape nafasi majini, usiwape nafasi majini.
Leo zama zao ziwe zimekwisha.
Leo zama zao ziwe zimekwisha.
Ya Allah, shuhudilia hakika ya maji haya ya Fathul Jasad, nataka ukaunguze, nataka ukachome takataka zote za majini, takataka zote za uchawi, takataka zote za hasadi, takataka zote za majini wa kichawi, takataka zote za majini wa kimila.
Ya Allah, shuhudia hakika ya maji haya ya Fathul Jasad. Nataka ukaunguze, nataka ukachome takataka zote za majini, takataka zote za uchawi, takataka zote za hasadi, takataka zote za majini wa uchawi, takataka zote za majini wa kimila.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kama nilivyomaliza maji haya baada ya kuyatumia katika mwili wangu, na chupa hii nimeshika katika mkono wangu haina chochote, Ya Allah, basi na mimi niwe empty juu ya maradhi, niwe mweupe juu ya maradhi niliyokuwa nayo yatoweke katika mwili wangu.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kama nilivyomaliza maji haya baada ya kuyatumia katika mwili wangu, na chupa hii nimeshika katika mkono wangu haina chochote. Ya Allah, basi na mimi niwe empty juu ya maradhi, niwe mweupe juu ya maradhi niliyokuwa nayo yatoweke katika mwili wangu.
Ya Allah, ufanye mwili wangu kuwa moto wa kuunguza shari za majini, Ufanye mwili wangu kuwa ni moto Wa kuangamiza
Ya Allah, ufanye mwili wangu kuwa moto wa kuunguza shari za majini. Ufanye mwili wangu kuwa ni moto
Wa kuangamiza shari za kijini, shari za kichawi, Shari za hasadi.
shari za kijini, shari za kichawi, shari za hasadi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Naitupa chupa hii iwe ni sababu ya kutupa maradhi, iwe ni sababu ya kutupa uchawi, iwe ni sababu ya kutupa majini, iwe ni sababu ya kutupa uchawi, iwe ni sababu ya kutupa vifungo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Naitupa chupa hii iwe ni sababu ya kutupa maradhi, iwe ni sababu ya kutupa uchawi, iwe ni sababu ya kuwatupa majini, iwe ni sababu ya kutupa uchawi, iwe ni sababu Ya kutupa vifungo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Kila mmoja irushe chupa yake juu, rusha chupa yako juu, alafu usitazame inaangukia wapi.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Subhanallah. Waliokuwa kule nyuma pia rusha ile chupa. Subhanallah. Yeyote atakayemwangukia mwenye jini mbaya, Mwenyezi Mungu anaenda kumwadhibu. Yeyote mwenye jini wa kichawi, Allah anaenda kumwadhibu. Yeyote mwenye jini wa kimila, Allah anaenda kumwadhibu. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Allah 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 ya Maulana huwa Maulana.
Allah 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 ya Maulana huwa Maulana Allah.
Ya Maulana ya Maulana.
Allah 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 ya Maulana huwa Maulana.
Allah
Allah Allah ya Maulana huwa Maulana. أنت كريم أنت رحيم أنت كريم يا مولانا هو مولانا. أنت رؤوف أنت كريم أنت كريم مولانا هو مولانا. أنت جبار أنت غفار أنت بصير مولانا هو مولانا الله.
Dawa yako. Kamata chai dawa. Chai dawa, kamata chai dawa yako. Leo mambo ni mapema kabisa. Taka tutumie muda mwingi katika dua kwa ajili ya kusema na Allah. Kamata chai dawa yako. Kila mmoja hakikisha dawa yako.
Allah,
Haya, sogeza karibu na kinywa chako tuseme maneno.
sogeza mdomoni.
Sogeza chai dawa yako karibu na kinywa chako ili tuseme maneno, tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bado sauti, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Bismillahi khairil asma'i.
بسم الله طيب الأسماء.
Bismillahi rabbil ardi was samai.
بسم الله رب الأرض والسماء.
Bismillahi ismuhu barakatu wa shifa'u.
بسم الله اسمه بركات وشفاء.
Bismillahi biyadihi shifa'u.
بسم الله بيده شفاء.
Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi summun wala da'u.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه سم ولا داء.
Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiu al-alim.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Wa huwa as-sami'u al-alim.
وهو السميع العليم.
Allahumma ya wasi'a al-ata'a ya munzila ash-shifaa ya rafi'a al-bala'i ya mujibu ad-du'a انزل من rahmatika wa shifaa shifaika ala kulli marad ala kulli marad ala kulli marad wa saqami wa bala'i ya hayyu ya qayyum ya badi'a samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya dhal jalal wal ikram ya dhal jalal wal ikram.
اللهم يا واسع العطاء يا منزل الشفاء يا رافع البلاء يا مجيب الدعاء انزل من رحمتك وشفاء شفائك على كل مرض على كل مرض على كل مرض وسقم وبلاء يا حي يا قيوم يا بادع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام.
Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, nakuita Mola wangu, nakuita katika shida zangu, nakuita katika matatizo yangu, nakuita juu ya maradhi yangu, nakuita juu ya vifungo vyangu.
Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, nakuita Mola wangu, nakuita katika shida zangu, nakuita katika matatizo yangu, nakuita juu ya maradhi yangu, nakuita juu ya vifungo vyangu.
Ya Allah, ya Allah, nakuomba kwa uweza wako na utukufu wako, kwa baraka ya chai dawa hii ambayo ndani yake ina miti mikubwa, ambayo ndani yake ina miti tiba.
Ya Allah, ya Allah, nakuomba kwa uwezo wako na utukufu wako, kwa baraka ya dawa hii ambayo ndani yake ina miti mikubwa, ambayo ndani yake ina miti tiba.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa utukufu na baraka ya chai dawa hii naenda kuteketeza maradhi yaliyofichikana ndani ya mwili wangu, ikiwa nina sumu ya kichawi, ikiwa nina sumu ya kijini, ya Allah, sumu hiyo naenda kuisambaratisha kwa idhini yako Allah.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa utukufu na baraka ya dawa hii naenda kuteketeza maradhi yaliyofichikana ndani ya mwili wangu, ikiwa na sumu ya kichawi, ikiwa na sumu ya kijini. Ya Allah, sumu hiyo naenda kuisambaratisha kwa idhini yako ya Allah.
Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, ikiwa nina marogo mimi, ikiwa nimerishwa uchawi, leo naenda kuubatilisha uchawi ambao unaotokana na kila aina ya mifupa, uchawi ambao unaotokana na kila nyama, uchawi ambao unaotokana na kiza.
Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, ikiwa na marogo ikiwa nimerusha uchawi, leo naenda kuubatilisha uchawi ambao unaotokana na kila aina ya mifupa, uchawi ambao unaotokana na kila nyama, uchawi ambao unaotokana na kiza.
Ya Allah, leo naenda kuubatilisha uchawi huo uliofichikana katika mwili wangu.
Ya Allah, leo naenda kuubatilisha uchawi huo unaofichikana katika mwili wangu.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba leo pepo mbaya aondoke katika mwili wangu kwa baraka ya chai dawa hii.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba leo upepo mbaya aondoke katika mwili wangu kwa baraka ya dawa hii.
Ee Mwenyezi Mungu, ikiwa nina jini wa kutumwa, ikiwa nina jini wa baharini, ikiwa nina jini wa nchi kavu, ya Allah, ikiwa nina majini waliotelekezwa, ikiwa nina majini waliowekwa huru kwa lengo la kuwadhuru watu, leo jini huyo hana nafasi kwa baraka ya chai dawa hii.
Ee Mwenyezi Mungu, ikiwa na jini ya kutumwa, ikiwa na jini ya baharini, ikiwa na jini ya nchi kavu, ya Allah, ikiwa na majini yaliyotelekezwa, ikiwa na majini yaliyowekwa huru kwa lengo la kuwadhuru watu, Ee jini huyo hana nafasi
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba uniponye juu ya maradhi niliyokuwa nayo,
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba uniponye juu ya maradhi niliyokuwa nayo, maradhi niliyokuwa nayo yenye
maradhi niliyokuwa nayo yenye kuniletea tabu Dhiki katika maisha yangu.
Dhiki katika maisha yangu.
Ya Allah, saa hii huenda ikawa ni saa ya kuponya maradhi yangu.
Ya Allah,
Saa hii huenda ikawa ni saa ya kujibiwa maombi yangu. Ya Allah, usiniache niteseke.
Usiniache niteseke.
Ya Allah, usiniache nitaabike.
Ya Allah, Usiniache nitaabike.
Ya Allah, usiniache nihangaike.
Ya Allah, Usiniache nihangaike.
Hakika yako wewe, Mola wangu, nitazame kwa jicho la rehema.
Hakika yako wewe Mola wangu, Tazame kwa jicho la rehema.
Leo naenda kuutakatisha mwili wangu.
Leo nakutakasisha mwili wangu.
Leo naenda kuusafisha mwili wangu.
Leo nakusafisha mwili wangu.
Baraka ya chai dawa hii.
Kwa baraka ya chai dawa hii.
Ewe Mwenyezi Mungu, majini wote, uchawi wote, uniondoke katika mwili wangu, Ikiwa nimepewa uchawi wa kulishwa, ama uchawi wa kupuliza, ama uchawi wa kutegwa,
Ewe Mwenyezi Mungu, majini wote, uchawi wote uniondoke katika mwili wangu. Uchawi wa kulishwa,
Au uchawi wa kutegwa,
iwe njia panda, au nyumbani kwangu, au katika biashara yangu, au katika matembezi yangu, Ya Allah, leo nabatilisha, leo nauondosha uchawi uliokamata mwili wangu.
iwe njia panda, au nyumbani kwangu, au katika biashara yangu, au katika matembezi yangu. Ya Allah, leo nabatilisha, leo nauondosha uchawi uliokamata mwili wangu.
Ewe Mwenyezi Mungu, Ewe Mwenyezi Mungu, siku ya leo, iwe ni siku ya kipekee, siku ya maangamizi, iwe ni siku ya maangamizi, Ewe Mwenyezi Mungu, usiache maradhi katika mwili wangu, usiache uchawi, usiache uchawi katika mwili wangu, usimwache jini katika mwili wangu, isipokuwa leo, asaliti amri kwa nguvu, na moto utakaomwakia siku ya leo, Ya Allah, leo tunataka majini waseme tumekunywa nini leo?
Ewe Mwenyezi Mungu, Ewe Mwenyezi Mungu, siku ya leo iwe ni siku ya kipekee, iwe ni siku ya maangamizi, iwe ni siku ya maangamizi. Ewe Mwenyezi Mungu, usiache maradhi katika mwili wangu, usiache uchawi, usiache uchawi katika mwili wangu, usiache jini katika mwili wangu, isipokuwa leo, asaliti amri kwa nguvu na moto utakaomwakia siku ya leo. Ya Allah, leo tunataka majini waseme Tumekunywa nini leo?
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, tunataka useme uchawi, uchawi wa aina gani uliochukua nafasi ya kuniadhibu katika mwili wangu?
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, tunataka useme uchawi, uchawi wa aina gani uliochukua nafasi kuniadhibu katika mwili wangu.
Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa uweza wako na utukufu wako, usafishe mwili wangu, uniondoshe maradhi niliyokuwa nayo katika mwili wangu, baraka ya chai dawa hii.
Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa uweza wako utukufu wako, usafishe mwili wangu, uniondoshe maradhi niliyokuwa nayo katika mwili wangu, kwa baraka ya chai dawa hii.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Kamata kikombe chako hivyo hivyo. Taka nifanye dua maalum na kisha unywe. Na baada ya kunywa tunaenda kuyashuhudia makubwa kwa idhini ya Allah. Sema inshallah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.